Ebana, mjini kumewaka moto na hii ni baada ya Diamond Platnumz kufanya press conference na waandishi wa habari. Mmoja wa waandishi wa habari alimuuliza Diamond Platnumz kwamba je, katika tamasha lake la Wasafi Festival msanii Alikiba atakuwepo? Jambo ambalo Diamond alilijibia na kusema kwamba angependa zaidi msanii Alikiba awepo kwenye tamasha hilo, kitu ambacho baada ya masaa mawili kimezua tafrani kubwa sana, kwani Alikiba ameweza kutuma ujumbe ambao ni mzito sana unaosemekana hivi. Alikiba ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, usiniletee mambo ya darasa la pili, unaniibia penseli afu unanisaidia kutafuta, unikome, ameweka in bracket. Mwanaume huwa anaongea mara moja tu. Sasa ukitaka nikuweke uchi watu wajue unayonifanyia, hata kwenye hilo tamasha lako hatokuja mtu. Sasa tuishie hapo na kutakia tamasha jema. Hayo yalikuwa ni maneno makali kutoka kwa Alikiba. Anaonekana anafanyiwa vitu vibaya sana na mkali wa Bongo Flava Diamond Platnumz, ingawaje hajaelezea ni mambo gani ambayo anafanyiwa na Diamond Platnumz. Wengi wa watu wamekuwa wakihitaji kufahamu kitu gani hasa Diamond anamfanyia Alikiba. Na mpaka hivi sasa mkali wa remix ya Yope Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa WCB, baada ya kupata ujumbe mkali wa namna hii hajaweza kujibu jambo lolote lile, yupo kimya mpaka sasa hivi.